DW Habari za Afrika.
Port Sudan. Sudan imeomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu kile inachokiita uchokozi kutoka kwa Umoja wa Falme za Kiarabu kwa madai ya kuwasaidia wanamgambo wanaopambana na jeshi. Kwa mujibu wa chanzo cha kidiplomasia, mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa amewasilisha ombi la kikao cha dharura cha Baraza la Usalama kujadili uchokozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu dhidi ya watu wa Sudan na utoaji wa silaha na vifaa kwa wanamgambo wa RSF. Shirika rasmi la habari la nchini humo SUNA limethibitisha kuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Sudan Al Harith Idris amewasilisha ombi hilo. Katika barua iliyoelekezwa kwa Baraza la Usalama wiki iliyopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Umoja wa Falme za Kiarabu ulikataa shutuma za Sudan kwamba kusema madai hayo yalikuwa ya uongo na hayana msingi wala ushahidi wowote wa kuaminika wa kuyathibitisha. Katika miezi kadhaa, jeshi la Sudan limeshutumu Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kuunga mkono kikosi cha wapiganaji cha RSF, madai ambayo Falme za Kiarabu imekanusha. Ouagadougou. Burkina Faso imepiga marufuku mashirika kadhaa ya habari ya kimataifa, baadhi yao kwa muda usiojulikana. Taarifa kutoka kwa Baraza la Juu la Mawasiliano imetaja gazeti la Ufaransa la Le Monde, gazeti la Uingereza The Guardian, shirika la utangazaji la Ujerumani Deutsche Welle na kituo cha televisheni cha Ufaransa TV5 Monde. Kulingana na agizo hilo, mashirika hayo yamepigwa marufuku kwa kuripoti ripoti za shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch ambayo ilishutumu jeshi kwa mashambulizi dhidi ya raia katika vita vyake dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu. Watawala wa kijeshi wa Burkina Faso wamepuuzilia mbali madai hayo ya Human Rights Watch kwamba wanajeshi wake waliwaua wanakijiji wasiopungua 223 katika mashambulizi mawili ya Februari 25 kwa kuyataja kama yasiyo na misingi. Siku ya Alhamis, Baraza la Juu la Mawasiliano lilitangaza kuwa limewaagiza watoa huduma za intaneti kusitisha ufikiaji wa BBC, VOA na shirika la Human Rights Watch kutoka eneo la Burkina Faso kwa muda wa wiki mbili. Lome. Raia wa Togo wameanza leo mchakato wa kupiga kura kuwachagua wabunge. Kura hiyo inapigwa baada ya mageuzi ya kikatiba yaliyosababisha mgawanyiko ambao wapinzani wanasema yanampa Rais Faure Gnassingbe mwanya wa kuongeza muda wa kuendelea kushiriki madarakani. Wabunge 113 wanatarajiwa kuchaguliwa katika zoezi hilo. Kwa mara ya kwanza, makamu wakuu wa mikoa 179 kutoka katika wilaya tano pamoja na madiwani watachagua baraza jipya lililoundwa na seneti. Mapema mwezi huu wabunge nchini humo walipiga kura iliyoidhinisha kuwepo kwa nafasi inayofanana na ya waziri mkuu. Kulingana na wapinzani, nafasi hiyo imeundwa ili kumsaidia rais wa sasa kuepukana na ukomo wa kukaa madarakani. Rais huyo ameshashinda katika uchaguzi mara nne ambazo zote zilipigwa na vyama vya upinzani kutokana na kile walichokiita kuwa ni dosari. Kulingana na katiba ya awali, Rais Gnassingbe ameweza kugombea ama angeweza kugombea urais mwaka 2025 pekee katika muhula mmoja uliosalia. Na hatimaye Goma. Mahakama ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeamuru uchunguzi dhidi ya Kardinali Fridolin Ambongo, askofu mkuu wa kanisa Katoliki wa Kinshasa, kutokana na kauli zake za ukosoaji wa serikali. Askofu huyo mwenye ushawishi alikosoa katika ibada ya Pasaka utawala uliopo kwa usimamizi mbaya na kwa matendo yanayoweza kushawishi raia kujiunga na uasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo. Firmin Mvonde, mwendesha mashtaka mkuu wa Kongo, amemtuhumu Kardinali Ambongo kwa kusambaza uvumi na kuchochea raia kufanya uasi. Tuhuma hizo dhidi ya Kardinali Ambongo zimekosolewa vikali na baadhi ya wanasiasa nchini Kongo.
Denis Mukwege, mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, amesema uchunguzi huo wa kisheria ni njama ya kisiasa. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka DW Bonn.